Ni siku ya kwanza ya mkutano wa Injili ulioanza leo katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa mjini Babati mkoani Manyara, ambapo wakazi wa Babati mkoani Manyara wamehudumiwa na watumishi wa Mungu mbalimbali. Katika siku hii ya kwanza, huduma ya neno la Mungu imetolewa na mwinjilisti Alex kutoka nchini Marekani, ambaye pamoja na kuhubiri alitoa ushuhuda wa maisha yake uliowagusa wengi, huku akihamasisha watu kumrudia Mwenyezi Mungu kwa moyo wa toba na uaminifu.
You may look at me and you may say, you're just a Mzungu
Unaweza ukanitazama na ukasema, ah, wewe bwana, wewe ni mzungu tu umekuja kuja hapa.
and life is easy for you
Na wanasema nyie wazungu bwana, maisha kwenu ni mserereko na kila kitu nyie bwana, nyie wazungu mnavyo huko kila kitu.
and everything was given to you. But I want to share my testimony.
Lakini nataka nikupe ushuhuda wangu.
I was born in a Christian family,
Nimezaliwa kwenye familia ya Kikristo
and I grew up in a very, very abusive home.
na nikakulia katika nyumba iliyokuwa inatenda mambo kinyume kabisa na haki za msingi.
I honor and love my father,
Nilikuwa nampenda na namheshimu baba yangu,
but my father did not understand love.
lakini baba yangu alikuwa hajui maana neno upendo.
By the time I was 18,
Kwa wakati nilipofikisha miaka 18
I had either contemplated or attempted suicide 4 times.
nikajaribu kujiua mara 4,
And then my father, he threw me out of the house,
kisha baba yangu akanifukuza pale nyumbani.
and I thought my life would get better.
Basi nikadhani labda hapo maisha yangu yangeweza kuwa bora.
And so then I left the church.
Kisha nikaondoka hata kanisani, nikaanza kuwa mtumiaji wa madawa ya kulevya.
I was addicted to drugs. I was addicted to alcohol.
Nilikuwa natumia vilevi,
I was addicted to every sexual pleasure in the world.
nilikuwa nina ulevi wa mambo ya ngono, kila aina ya uchafu unaojua.
Whatever the world gave me, I accepted.
Kila ambacho dunia ilinipa nilipokea kwa mikono miwili.
And I became depressed.
Kisha ikanitengenezea msongo wa mawazo, nikaanza kuwa mpweke,
I became lonely. I was then homeless. I lived in my car.
nikaanza kuishi kwenye gari tu kama kijana asiyekuwa na mahali pa kwenda.
And I thought I found the answer.
Nikadhani nimepata majibu ya maisha yangu.
And so I got married.
Kisha nikaoa.
And then after 3 months, she left me.
Baada ya miezi 3 mwanamke akakimbia.
And I didn't think I could go any lower.
Sasa nilikuwa sijioni kama naweza nikaendelea kwenda huko chini, ila ni kama nilidondoka zaidi na zaidi.
But it fell even harder. I couldn't go to sleep unless I was drunk.
Hata kulala nilikuwa siwezi kulala bila kutumia madawa.
And nothing in life was working out for me.
Hakuna kilichokuwa kikifanya kazi kwenye maisha yangu.
And one night I was in my room.
Usiku mmoja nilikuwa chumbani kwangu,
And I was contemplating committing suicide one more time.
nikawa najaribu tena kuondoa uhai wangu.
And I was sitting in my room.
Nikawa nimekaa kwenye chumba changu na nikasema, Mungu, kama kweli upo basi jionyeshe kwangu.
And I said, God, if you're real, show yourself to me. And in that moment, I saw a vision of a table.
Basi wakati huo nikapata maono ya meza,
And on that table, there was 3 chairs.
na pale kwenye meza palikuwa na viti vitatu, na palikuwa na karatasi 2, na kulikuwa na kalamu moja.
There was 2 pieces of paper. And there was 1 pen. And I made a decision that night, with the help of the Holy Spirit, that the Lord would change my life.
Nami nikaamua maamuzi usiku huo kwa msaada wa Roho Mtakatifu kwamba Mungu anabadilisha maisha yangu.
And it took some time, but one after another,
Ilinichukua muda, lakini hatua moja baada ya nyingine
the addiction started to fall off.
zile aina za ulevi zikaanza kuniacha taratibu.
The Lord started working on my heart.
Mungu akaanza kutendea kazi moyo wangu.
I began to read the Bible, and I began to understand it.
Nikaanza kusoma Biblia, nikaanza kuelewa,
And everything inside of me was changing.
na kila kilichokuwa ndani yangu kikaanza kubadilika.
Outside of me, not everything was changing.
Nje yangu sio kila kitu kilibadilika kwa wakati, lakini nilikuwa sijali, kwa sababu kwenye moyo wangu nilikuwa na amani.
But I did not care, because in my heart, I had peace. I knew I was saved.
Nilikuwa najua nimeokolewa, nilikuwa najua nitaenda mbinguni, nilikuwa najua nimekombolewa.
I knew I was going to go to heaven. I knew I was redeemed. And from that day on, since that moment, God has blessed me.
Kutokea siku hiyo na kuendelea, kuanzia wakati huo Mungu akanibariki.
I have preached all around the world.
Sasa nimekuwa na uwezo wa kuhubiri duniani kote.
I have helped many men that were struggling with addictions and drugs.
Nimesaidia vijana wengi waliokuwa kwenye ulevi wa madawa ya kulevya kwa kutumia ushuhuda wangu.
God used my testimony to those.